Sei hapa lazima tu nikashaini mwanangu. Hapo naonekana fresh eh. Umetoka chicha. Wewe si ndo mzee wa mikato mzee. Mimi ndasema nini sasa? Lazima nivimbe mwanangu, si unajua tena mimi kila nguo huwa inanikaa fresh hivyo, yani nikivaa manguo lazima tu nipendeze mwanangu. Sema vipi nikipiga na kale kakoti kangu, si inakaa fresh eh? Kale kama kapepe kale. Utatisha. Vikoti tena na kamwili yako mwanangu utatisha. Kama hivi yenyewe niko chicha, nimevimba, nikitembea natembea hivi yani. Ah, mbona watanipenda? Wewe tena? Ah, anko mivazi eh. Ah. Haujai kukosea mwanangu. Yaani lazima utishe, lazima ushine mwanangu. Mbona nakuaminia mnyamwezi wangu wewe tena? Sasa ujinga wa dada zako wakinionaga kama hivi nimevaa hivi vizuri, nimependeza, unajua na hela sasa. Ah, techno hizo bana. Utakuta nimekaa hivi yani, nimekaa sehemu na kunywa juisi moja kali sana. Wanapita pita wakiniangalia, kaka huyu anaonekana wa pesa, kumbe hamna jambo lolote lile. Si moja nivae na koti na hisi nitapendeza au vipi mwanangu? Oh. Yes. Ili koti kwa mara ya mwisho nilivaa nilipokuwa
Acha kunipigia kamba boya wewe. Airport, airport.
na kupiga kamba wapi mwanangu? Mara mwisho nilivaa nilipokuwa naenda airport kumsindikiza, ilikuwa nani? Sikumbuki, lakini nakumbuka mara ya mwisho nilivaa airport. Yeah, airport. Walinishonea wale jamaa mafundi wa kushona wale Azim Fashion.
Wewe koti umeazimwa, acha kunipanga wewe. Unanipanga bro. Hilo koti si umeazimwa? Una hela kununua koti hilo? Mbona leta mie usho mzee baba?
House of Fashion ndo alinishoneaga hii koti mzee. Nikilivaa hili mwanangu, nikipita kule Manzese, sijui Kinondoni mzee, kila mtu ananitizama. Yaani just imagine ukiangalia koti unahisi labda shilingi ngapi? Sema wewe hujiwezi ndo shida. Alafu kitu kingine mwanangu, kwa nini umesuka nywele?
Ah, hapo ndo unapofeli mshikaji wangu. Usiingilie mambo personal. Mimi sitaki uniletee itikadi za kizushi hizo. Yaani usiniletee itikadi za kiboya hizo. Usiingilie maisha yangu, au sio? Ishi maisha yako, niishi maisha yangu. Mimi nasuka nywele hizi, nataka nywele zangu zikue, ndio maana nasuka muda wote navaa cape. Kwa hiyo ukiniletea mitikasi kama hiyo nitakuzingua. Nitakuzingua, kausha tu.
Yaani unaponiachaga wewe ni hapo. Acha mambo hizo bana. Hayo mambo achie mashauri wako. Sawa ni personal life, lakini kuna muda inabidi unaachana na hizo mambo. Kufuga nywele kitu gani? Wewe unaniambia eti unasuka nywele afu unavaa kofia unajitesa muda wote, eti unasema nywele zako ziwe ndefu. Wewe utakuwa rasta. Brother, are you serious? Wewe mbona boya hivyo?
Nitakuzaba bro, kausha. Usilete hiyo mitikasi.
Kama unipige nipige tu. Si umepanic. Haina noma. Sema mwanangu hapa sinaonekana fresh eh.
Sema ungepiga na kale kaunyunyu kako ungetisha mwanangu, maana da unatema kisenge. Yaani unatema harufu mbaya. Ungepiga bana kale kaunyunyu ungetisha, lakini hivi hivi.
Una akili wewe. Nipige ma spray nini? Brown, si unajua tena. Hapo hakika hapo nikipanda kwenye mwendo kasi mzee, nikipishana mtoto mzuri ananiangalia tu. Kaka unanukia vizuri, unapaka perfume gani? Afu namwambia hamna. This is my smell. Sipaki perfume yoyote. Sema unaponichoshaga mwanangu ni hapo hapo kwamba unajifanya ni mtu fulani mwenye matawi nini, una hela lakini hauna lolote, hauna miamwezi. Nikikaa hivi afu kwa mfano labda nimeenda photoshoot nimepigwa bonge la mpicha. Utaniambia nini wewe? Mshamba wewe, msuka nywele. Sema fresh mwanangu.
Mimi naamsha au vipi? Tutaonana hata baadaye au sio? Sema funguo utaniachia hapo juu au sio? Haina noma. Wewe sepa tu mwanangu, kama lazima basi si usepe. Alafu mwanangu mimi simaindi kulipanga au sio? Kama unasepa wewe sepa, fungua funguo kitu gani? Acha mambo ya kiboya.